Sema Masaika Yesu kachiranga ngenda. Masaika Yesu kachiranga ngenda. Masaika Yesu kachiranga ngenda. Bola bola. Bola Masaika Yesu kachiranga ngenda. Masaika Yesu kachiranga.
Karibu sana ndani ya Safari Radio, karibu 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 tena sana. Kwa leo nimefanikiwa na kubarikiwa kumpata mgeni wetu, na kabla ya mambo mengi na shughuli mingi sana, mgeni wetu atakuwa akitupeleka kwenye maombi ndio tuzidi kusonga mbele. Karibu sana.
Asante. Wacha tuombe. Baba wetu, tunakushukuru muumba mbingu na nchi, tunakuinua tukisema ni asante kwenye majira haya, na asante kunikutanisha na station hii ya Safari Radio kwa mahojiano na pia kubahatika kuwa katika malango haya. Wacha niseme ya kwamba yote ambaye atakwenda kusikia ujumbe huu abarikiwe, na hata tayari na sisi pia tubarikiwe na tuendelee kuona mkono wa Bwana. Naamini ya kwamba yote yanakwenda kutendeka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Asante.
Pastor, karibu sana kwenye studio.
Nimeshukuru.
Bishop, kama sijakosea samahani.
Yeah.
Bishop, utajieleza mwenyewe majina na utueleze shughuli zingine tutakuwa tukisongelea mbele pale, tujue kuna jiri nini na umeenda vipi ukafika ukaamua angalau pia ututembelee sisi wana Safari Radio, ujue kuna jiri nini na kunaenda vipi kuhusiana na maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Asante.
Karibu sana, maybe tuko majina Bishop.
Asante pia kwa mwaliko huu mkubwa, nashukuru. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Bishop Samuel Masika. Mimi ni mzaliwa wa Bungoma katika sub-county moja ya Kimilili.
Kabisa.
Bwana amenibariki na familia, niko na mke, pia niko na watoto tatu, mke mmoja, niko na baba na mama, wote wamezaliwa kule, na ninashukuru kwa sababu ya leo Mungu kunikutanisha pamoja na radio hii ya Safari Radio.
Kabisa. Kabisa, karibu sana.
Ya
Kidogo tu kwa kazi yako na shughuli zako za kila siku, maisha si rahisi. Kutoka penye umetoka, umekuwa pastor pale, umekuwa umesonga umesonga hadi ukafika kituo cha hatua ya kuwa bishop mtarajiwa, na pia sisi tunataka tujifunze kutoka kwako na tujifunze kutoka kwa wengine. Changamoto zipo mengi sana umeyapitia. Ni wazo gani unaweza waachia wa Kenya na wafuasi wa makanisa na mapasta wengine kwa ujumla?
Kila ambacho ningeliweza kusema kabisa si jambo rahisi. Huduma especially vile umesema tu mahali penye tumefika hapa, nimempokea Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita kule, nilimpokea Kristo mwaka wa 2002.
Kabisa. Kabisa.
Nashukuru Mungu kwa sababu aliniita. Kwa hiyo muda wote sijarudi nyuma, nimesonga mbele. Kwanza kabisa nilianza huduma yangu katika maeneo ya vijiji.
Kabisa.
Na unajua ukianza hubiri nyumbani kuna mambo mengi unayapitia, ya mengi unapitia, na hiyo wahubiri wengi wameshindwa kwa sababu ya ile ambayo wanasema nabii wa nyumbani hawezi kuheshimiwa.
Mengi kabisa kabisa.
So kwa hivyo ukienda pale nyumbani utapata nimefanya kazi kubwa, nimejenga watu, nimewaleta kwa Kristo. Hivi sasa ninapozungumzia sasa sio mhubiri wa kijiji tu, ni mhubiri sasa wa makaunti tofauti, ni mhubiri wa Kakamega, ni mhubiri wa Luanda, ni mhubiri wa Nairobi, Murang'a, Mombasa.
Kabisa.
Sasa nimeenda viwango vingine, lakini nilianzia hapo chini.
Ulianzia hapo chini.
Hapo chini tu, hapo ndipo nilianzia, lakini katika mambo ya kumtumikia Mungu hawezi kusema ya kwamba kuna safari ya wokovu iko rahisi. Na hata hivyo ninapotarajia sasa kuwa na ordination ya kuwa bishop wa taifa ila nje ya Kenya, ni safari ndefu, na kama tungeweza kusema ushuhuda saa hizi tungesema mpaka kesho, lakini ninashukuru Mungu mahali penye nimefika.
Kabisa kabisa. Yes. Kabisa. Penye umefika.
Yeah.
Kidogo tu Bishop wetu, maybe kwa ule muumini wako na kwa wale Wakristo wengine pia, changamoto zipo. Maisha saizi imekuwa ngumu. Unaona hapa maandamano ABCD kidogo kidogo, tatizo hapa, tatizo pale. Tufanye nini kama Wakristo? Tufanye nini?
Unajua hizi nyakati ambazo tunaweza kuangalia sasa hali vile nchi inaelekea, hizi mambo yalitabiriwa.
Na walisemekana wenye macho wataona. Sasa tunaona yale ambayo yanafanyika, na mimi kwa advice wale watu wameokoka kama mimi, nazungumzia wahubiri wenzangu, sisi kenye kiko tunaweza kufanyika hapa, tuchukue safari hii ya kwamba sio safari ya kawaida, turudi kwa maombi, tumuite Mungu, kwa sababu tukiangalia mahali penye hii inafika, nchi inafika mahali ambapo hata labda kuomba chakula kwa mwenzako itakuwa ni ngumu.
Wataona kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa sana.
Kuomba chakula, kuomba kibiriti, kuomba moto kwa mwenzako itakuwa ni ngumu. So kwa hivyo mimi mahali penye nchi imefika sijafurahia kabisa na sina amani, kwa sababu tunaelekea mahali kanisani saa hizi hatutaweza kusema mambo ya pesa, kwa sababu kanisani sasa watu wameonekana ya kwamba sasa hiyo roho imeingia mpaka kanisani.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Tunapitia changamoto sana katika mambo mengi kueneza injili, na unajua kwamba bila pesa kanisa haliwezi kusonga mbele.
Haiwezi kusimama hata kidogo.
Tunapitia mambo mengi sana. Inji inapofika wakati ya kufanya maandamano na vitu yenye ninaiona hapa Kenya, nahitaji sisi wahubiri tuamke chini na tuombe. It is about prayer, ni maombi peke yake.
Kabisa kabisa kabisa. Huyu ni bishop wetu, kweli na haki ya mwananchi na ya binadamu, si Kenya tu peke yake. Tumeona South Africa, tumeona maeneo mengi sana, Iraq wapi, vita imekuwa Russia wapi, ni changamoto ni mingi sana.
Ya, nimekuwa pale ya
Lakini licha ya hayo, Pastor, kwa sasa maybe wewe una maono na una ndoto, maybe hapo siku zijazo una maono mazuri kwa jamii kwa ujumla na kwa Wakenya na pia kwa kanisa yako. Kwa ule ambaye anatutazama na anatusikiza ndani ya Safari Radio, huyu ni Bishop, si Bishop tu Masika, but ni Bishop na matumaini ya kesho na kesho kutwa iko mikononi ya Bishop.
Masika.
Kwa wewe na mimi kama mmoja wapo wa Wakristo ambao tuko Kenya hii. Nasema vipi?